Fitness. Ya, hapa nipo na timu kamili ya Salim Mtango na makocha wake pamoja na captain hapa kutoka kwa Habibu Kinyogoli pamoja na kocha wake hapa Hamisi Mwakinyo, ambaye vile vile tunahitaji kuwauliza maswali mawili matatu kuendana na hali halisi ya matokeo ya Salim Mtango na bondia kutoka nchini Malawi. Wao kwa upande wao wameonaje maamuzi ya majaji? E bana, mambo vipi?
Safi safi.
Pole sana kwa kazi nzuri.
Tushapoa, tunashukuru.
Ya, hebu tuambie kuendana na jinsi ulivyoona maamuzi ya majaji kwa kuitoa hii mechi draw, je, unaona ni sahihi au?
Kwa maamuzi waliotoa majaji nasema ni sahihi, lakini kuna maswali ambayo najiuliza kwa sababu wakati fight inachezwa kila mara yule mpinzani wetu alikuwa akikatwa pointi. Kwa hiyo nashangaa mechi inakwisha inakuwa ni draw wakati Mtango hajakatwa pointi hata moja. Sasa vipi mechi hii imekuwa draw? Ndio najiuliza mpaka sasa hivi swali hilo.
Eh bana, captain, niambie unavyoona.
Poa, vipi hali?
Vipi mechi unaionaje?
Hii mechi mimi naiona kwamba tumeshinda. Unaona, sio kwamba hii mechi draw, hii mechi sisi tumeshinda. Unaona, kwa sababu mpinzani kwanza ana formula, anacheza vurugu vurugu tu. Kichwa twende, anampiga mzee vichwa, umeona, anacheza ni kama tuseme mchezo wa karate yani. Unaona, huu mchezo wa ngumi bwana, unaona. Lakini sasa kuja kuangalia huyu amekatwa pointi, kakatwa pointi zaidi ya mara tatu sijui. Umeona? Inakuja kutoka vipi draw hii mechi? Sasa hii namna hii hebu waangalie, unaona, kwa sababu namna hii jinsi unavyofanya hivi vile na huyu vile vile naye bondia bwana anapigana, unaona, anatumia nguvu pale. Na pale jinsi pale umepigana kisawa sawa, unaona. Sasa leo hii unakuja ubingwa mkubwa namna ile unakuja kutoa draw wapi na wapi? Hii game basi sisi tumeshinda, unaona. Hamna draw.
Pole sana.
Haya, asante bwana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.